Hivi unajua ukilala bila kuomba ni sawa na askari anaingia vitani bila silaha? Karibu katika muongozo wa maombi ya usiku kabla ya kulala. Neno la kusimamia ni Zaburi ya 17 mstari wa 8 na ule wa 9. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako, wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Zaburi ya 30 mstari wa 10. Ee Bwana, usikie unirehemu, Bwana uwe msaidizi wangu. Chukua muda huu sasa kwa ajili ya kuomba rehema mbele za Mungu. Yako maovu umeyatenda tangu asubuhi hata sasa, mwambie Mungu akusamehe. Usijihesabie haki, mwambie Mungu akurehemu. Wakati mwingine pengine umetenda kwa kujua au bila kujua, Mungu akurehemu. Tubu mbele za Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu akutakase. Usiku wa leo mwambie Mungu akuoshe kwa ile kweli yake. Mwambie Mungu akutakase kwa jina la Yesu Kristo. Omba rehema mbele za Mungu sawa na vile ambavyo Roho Mtakatifu anakusukuma. Omba rehema mbele za Mungu sawa na nguvu ya Mungu inavyokuongoza kuomba. Omba rehema mbele za Mungu sasa. Tubu, ungama mbele za Mungu sasa. Tubu mbele za Mungu sasa. Tubu mbele za Mungu sasa kupitia jina kuu la Yesu Kristo. Baada ya toba na maungamo, ingia kwenye maombi ya kujikabidhi mbele za Bwana. Jikabidhi mbele za Bwana pamoja na familia yako. Pengine una watoto, una mume, una mke, una familia, una ndugu ambao wako mbali, wakabidhi mbele za Bwana. Ingia kwenye maombi, waombee, omba kwa ajili yako, kabidhi kila kitu. Una miradi yako, una biashara zako, una vitu vyote vile unavifanya, una mipango yako, ikabidhi usiku wa leo. Maana adui usiku anautumia kama uwanja wa vita kwa ajili ya kupanda mapando yasiyotokana na Mungu. Nenda akamwambie Mungu nakabidhi nini na nini. Mungu anahitaji neno litoke kwenye kinywa chako. Anza kutamka kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo hivyo unavyoomba, hata kama unasema sijui kuomba vizuri, lakini omba ukiunganisha na jina la Yesu Kristo, maombi yako Mungu anayasikia. Omba msaada wa Roho Mtakatifu kwenye maombi haya. Muombe Roho Mtakatifu awe pamoja nawe. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu, maana Roho wa Mungu tusaidia kuomba hasa kwa udhaifu tuliokuwa nao. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, kamata kinywa changu sasa, nivike nguvu na ujasiri. Nakataa uchovu na uzito wa maombi ya usiku. Nakataa kila uzito unaonifanya nisiombe. Leo Mungu najikabidhi mbele zako, nakabidhi kila ninalolifanya, nakabidhi mahitaji yangu yote, nakabidhi hata kesho ikapate kibali mbele zako. Omba kwa ajili ya usiku wa leo, iombee kesho yako ikawe njema na ya baraka. Tamka mambo ambayo Mungu anakuongoza sasa. Tamka uponyaji, tamka miujiza, tamka vile vitu ambavyo Roho Mtakatifu anakusukuma katika maombi haya. Tamka sasa, omba, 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 omba. Iko nguvu ya Mungu inakusikia. Utaona majibu Mungu anaachilia kwa namna ajabu. Wakati mwingine Mungu anatujibu pale ambapo tumesahau, tunahisi kama hatukuomba, kumbe kuna namna ambayo tuliomba alafu tukasahau, Mungu akatenda. Tamka, tamka, tamka kwa imani. Peleka mahitaji yao mbele za Bwana. Peleka mahitaji hayo, peleka vitu hivyo unavyohitaji mbele za Bwana. Peleka, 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 peleka. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Kabidhi usiku wa leo, kabidhi vyumba vyote, kabidhi kama unafuga, unafanya vilimo, kabidhi kile unalofanya, likabidhi mbele za Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Muda huu twende tukaribu kila mipango ya adui, ndoto mbaya, kila vitisho na roho za giza wakati wa usiku. Nenda kavunje kwa jina la Yesu. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninakataa roho za ndoto mbaya, ninakataa mavamizi na mashambulizi. Achia kwa jina la Yesu Kristo kila mipango ya shetani inayofanywa sasa, kila roho za giza zinazofanywa usiku wa manane, ninazikemea kwa jina la Yesu. Kila vikao vya kiganga, vikao vya uchawi, vikao vya mizimu, vikao vya walozi viharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu njia zao zote, naharibu matunguli yao yote, naharibu kila kazi za giza zisivamie maisha yangu, zisivamie kazi yangu, zisivamie huduma yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, ninakukataa kwa jina la Yesu. Ninakataa njia zako zote, ziwe kiza na utelezi, usiguse chochote, usipate chochote. Roho ya hofu na uoga na ikataa kwa jina la Yesu. Vitisho vya ndege, vitisho vya wanyama, vitisho vya mapepo, vitisho vya mizimu viharibiwe kwa jina la Yesu, viharibiwe kwa jina la Yesu. Sitaogopa, sitakufa, sitafadhaika kwa jina la Yesu, maana ninaye Yesu anayenitetea, anayenipigania. Ninaweka damu ya Yesu kwenye mwimo wa milango, naweka damu ya Yesu kwenye anga lote, naweka damu ya Yesu kwenye kila ninalolifanya kwa jina la Yesu. Kwenye uchumi wangu, hutagusa uchumi, hutagusa ndoa, hutagusa kazi, hutagusa elimu ya watoto wangu katika jina la Yesu Kristo.
Ninakataa roho za giza zinazoleta ugiza kwenye usiku, zinazoleta hofu kwenye usiku, mandoto ya kipepo, mandoto ya mizimu, mandoto ya makaburi, mandoto ya giza, toka, toeka kwa jina la Yesu. Na uteka usiku wa leo, na ukamata na umiliki katika jina la Yesu. Na miliki anga lote, na miliki mkuu wa anga, na miliki kila mahali, na kamata katika jina la Yesu. Kila mahali ambapo adui alitaka apate nafasi, hatapata kwa jina la Yesu. Naweka walinzi, malaika wa zamu washuke kila mahali. Peleka malaika hao, peleka malaika hao katika kila eneo. Shusha malaika wa vita, shusha malaika wa moto, shusha malaika wa mapigano, shusha hao malaika. Wanapiga hizo madhabahu, wanaharibu hizo kazi sasa, wanaharibu kila mifumo ya giza, kila roho za uchawi, manyama ya kipepo, maroho ya uchawi na uganga yanaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunalikamata anga na afya ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Tumia maombi haya pale ambapo unahisi kuishiwa nguvu ya kuomba usiku, yatakusaidia. Tumia maombi haya kwa kuyarudia rudia, utaona nguvu ya Mungu ikishuka katika nyumba yako na katika usiku wako. Mungu akubariki sana. Unaweza kuendelea kupata maombi na mahubiri ninayoyatoa kila siku kwa kuungana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Namba hiyo iko kwenye mitandao yote ya kijamii, au katembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na usiku mzuri.